Ombi la kwanza, Yoeli 2 mstari wa 32 anasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Atafanya nini? Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwepo watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Pokea neema ya kuokoka katika jina la Yesu. Kwanza nakwambia Baba, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa uwezo wako, tunakusihi na kuomba kwa mwaka 2022, mponye kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili katika kila sehemu ya maisha. Mwaka huu 2022, mponye kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, reko shaka tabalema, ambia Baba niponye katika jina la Yesu. Ambia Baba ponya Jehova, Baba kila sehemu ya maisha. Ambia Baba ponya Jehova, reka shaka tabaroba soka tabalema. Ambia Baba niponye mwaka huu. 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 Ambia Baba ponya kabisa. Baba ponya familia yangu, Baba ponya watoto wangu, Baba ponya maisha yangu, Baba ponya afya yangu, Baba ponya biashara zangu, Baba ponya ndoa yangu, Baba ponya wote wanaosali hapa, Baba na wote waliojiambatanisha kanisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambie Baba tuponye kabisa. Reka shaga taba roma soka taba lema. Mwambie Baba tuponye. Leko shakata. Omba kwa ajili ya kuponywa mwaka huu. Leko saga tabalema soka tabalema. Ambie Baba tuponye kabisa. Anza kuita miachilio ya kiungu. Ambie Baba tunaita miachilio ya kiungu hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa. Hapa miachilio ya kiungu Jehova. Leka shaga tabalema lama. Hapa achilia miachilio ya kiungu hapa juu ya wote wanaosali hapa. Hapa itakaogeuza maisha, hapa itakaogeuza historia, hapa itakaogeuza hali. Ambie Baba loka laba soka tabalema. Hapa achilia miachilio ya kiungu hapa juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen. Tukae chini kwa kitambo. Hosea 2:4. Ombi la pili, Hosea 1 mstari wa 10. Asema tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari. Sema amina. Usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Sema amina. Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu, wataambiwa ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Kila anayesali ground utaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Kwa tena kuambia Baba, tunakuomba na kusifu kwa mwaka 2022 kwa uwezo wako, ongeza kiidadi na kimiujiza katika kanisa lako ili pia na juu ya wote waliojiambatanisha kanisa hili, na kwa kufanya hivyo sababisha kuongezeka kimafanikio mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja anayesali hapa kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuambia Jehova Baba, katika jina la Yesu, reka shaka tabalema. Ambia Baba ndani ya mwaka huu Jehova, ambia Baba tuongeze kidadi, ambia Baba tuongeze kimiujiza, ambia Baba tuongeze mafanikio, ambia Baba tuongeze Jehova hapa ndani ya kanisa lako. Reka shaka tabaloba soka tabalema. Ambia Baba tuongeze mwaka huu, ambia Mfalme tuongeze mwaka huu, ambia Bwana majeshi Jehova, ambia Baba tuongeze kidadi, ambia Baba tuongeze kimafanikio, ambia Baba tuongeze Bwana, ambia Baba tuongeze kimiujiza, achilia miujiza inaongezeka. Reka shaka taba roba roba lema hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie Baba tuongeze, ambie Jehova tuongeze, ambie Bwana majeshi tuongeze, ambie Adonai tuongeze, ambie Bwana wa Bwana tuongeze, hapa waongeze Jehova wote wanaosali hapa Jehova, na wote waliojiambatanisha kanisa hapa, ongeze kimafanikio, hapa ongeze kiuchumi Jehova. Reka shaka taba lema, anza kuita miachilio ya kiungu, ambie Baba achilia miachilio ya kiungu hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen. Ombi la tatu, Danieli 12:13 anasema, lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule. Sema amina.
Maana wewe utastarehe. Sema amen. Ambao wanakusudia kustarehe mwaka huu, sema amina. Sema amina. Maana yake hakuna changamoto zitakazokuwepo mwaka huu. Sema amina. Nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizo. Sema amina. Kwa tena kuambia Baba, katika jina la Yesu na kuomba kwa mwaka 2022 na kwa wingi wa uweza wako, mstareheshe kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili. Starehesha kabisa maisha ya kila mmoja mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunakusihi kuomba. Ambia Baba tustareheshe mwaka huu. Ambia Baba achilia kustareheshwa hapa juu ya maisha ya kila mmoja, hapa juu ya ndoa yake, hapa juu ya watoto wake, hapa juu ya familia yake. Ita kustareheshwa, watoto wako wakustareheshwe, ndoa yako ikustareheshwe, jamii inayokuzunguka isababishe kustareheshwa kwako. Ambia Baba achilia kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Reka shaga daba roba roba leba roba roba lema. Reka shaga daba leba lima. Toesha kila giza linalozuia kustareheshwa, toesha magonjwa, toesha mauti, toesha umaskini unaozuia kustareheshwa. Ita kustareheshwa mwaka huu. Areka shaga daba roba lema. Hapa juu ya maisha yetu, hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa tunaita kustareheshwa mwaka huu. Areka shaga daba lema. Hapa tunaita kustareheshwa hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa tunaita kustareheshwa hapa juu ya wote waliojambatanisha kanisa, hapa tunaita kustareheshwa hapa juu ya wote Jehova, hapa dirisha kustareheshwa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa thibitisha kustareheshwa. Aleka shaga daba lema, aloka shaga daba roba roba. Ambie Baba dirisha kustareheshwa hapa kila sehemu ya maisha hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Aleka shaga daba leba lima. Ambie Baba kausha hali zote, hali zote za kuwa zinaandama maisha hapa, dirisha kustareheshwa hapa juu ya wote wanaosali hapa, wote waliojambatanisha kanisa, wote wanaokanyaga mahali hapa mwaka huu, hapa dirisha kustareheshwa, achilia miachilio ya kiungu. Ambie Baba tunaita hapa wingi wa miachilio ya kiungu hapa juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen. Ombi la nne, Ezekiel 13:23 anasema nini? Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili. Sema amina. Wala kutabiri mambo. Anasema nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Pokea neema ya kuokolewa kutoka katika mikono yote ya adui katika jina la Yesu. Tunaenda kuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka 2022 kwa wingi wa uwezo wako, mwokoe kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili katika kila sehemu ya mikono ya ibilisi au adui wa aina yoyote mwaka 2022. Mwokoe kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa na shuhuda katika kila mahitaji yake mwaka huu, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunakusihi kuomba. Ambia Baba niokoe Jehova. Anza kuambia Baba tuokoe Jehova hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambia Baba loka shaga daba lema. Ambia Baba kwa nguvu ya uwezo wako. Ambia Baba niokoe sasa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Hapa katika mikono yote ya ibilisi, hapa mikono ya magonjwa, hapa mikono ya mauti, hapa mikono ya mapepo, hapa mikono ya maskini, hapa mikono ya madeni, hapa mikono aina yote. Ambia Baba tuokoe Jehova. Hapa wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojambatanisha kanisa. Areka shaga daba leba Roma. Ambie Baba dirisha Jehova. Hapa tuokoe Bwana wa jeshi. Hapa na kila aina mikono ya adui. Hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Areka shaga daba roba roba lema. Areka shaga daba roba soga daba lema. Areka shaga daba leba roma. Anza kuita shuhuda. Ambie Baba naita shuhuda hapa juu ya mahitaji yangu yote, hapa juu ya kila ambacho kupazia sauti. Areka shaga daba lema. Anza kuita mgeuko wa kiungu. Ambie Baba geuza sasa hapa historia ya maisha yangu, hapa wote wanaosali hapa, hapa na kila aliyejambatanisha kanisa, achilia mgeuko wa kiungu hapa juu ya maisha yake yote, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen. Ombi la tano, Yeremia 30:11 anasema maana mimi ni pamoja nawe. Sema amina. Asema Bwana, sema amen. Nikuokoe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokutawanya, bali sitakukomesha wewe kabisa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Kwa tunakwambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka 2022 na kwa uweza wako komesha na kuangamiza adui wa kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili. Komesha kabisa na kuangamiza mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba na usina kuomba, ambie Baba komesha kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie Baba komesha hapa na kuangamiza hapa maadui aina yote hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, ambie Baba komesha hapa, komesha magonjwa hapa, komesha umaskini hapa, komesha madeni hapa, komesha mauti hapa, komesha laana hapa, komesha mateso hapa, komesha sasa hapa hali za aina yote hapa ndani ya miili yetu, hapa ndani ya maisha yetu, hapa wote wanaosali hapa, paza sauti, mwambie Jehova, reka shaga daba roba raba rema, ambie Baba komesha kabisa hali zote tunazopitia hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie Baba komesha hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa tunajichovya hapa ndani ya damu ya Yesu, ambie Baba komesha hapa maskini wote, hapa madeni yote, hapa magonjwa yote, hapa laana zote, hapa mauti zote, hapa dhiki zote, hapa tabu zote, hapa misukosuko yote, ambie Baba komesha hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie Baba kukomesha, ambie Baba geuza hapa historia ya kila mmoja, hapa historia ya kanisa, hapa historia ya wote wanaosali hapa, ambie Baba geuza, reka shaga daba lema, ambie Baba komesha hali zote nazopitia, hali zote nazopitia hapa kama kanisa, ambie Baba komesha hapa ndani ya mwaka huu Jehova, achilia historia mpya, achilia mgeuko Jehova hapa juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, sema amen. Pokea huo dhihirisho katika jina la Yesu. Ombi la sita, Yeremia 30 mstari wa 14 anasema wote wakupendao wamekusahau, hautasahaulika katika jina la Yesu. Na hilo ni ombi la kuomba. Inawezekana ni watoto, inawezekana ni jamaa uliowatendea wema, sio kama mnaelewa vizuri. Haleluya, haleluya. Kwa tena kuambia Baba na usina kuomba kwa wingi wa uweza wako, tushibishe kwa wema wako sisi sote tunaosali mahali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa lako hili kabisa na kugeuza maisha ya kila mmoja mwaka 2022. Kuna wema uliowahi kutenda, Mungu akushibishe kwa huo wema katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Jehova, ambie Baba, kuanzia sasa anza kuharibu roho ya kusahaulika kwa wema ambao uliwahi kufanya. Ambie Baba, naichovya familia yangu, ambie Baba najichovya hapa ndani ya damu ya Yesu, ambie Baba najichovya, ambie Baba najichovya, reka shaka daba leba Roma, ambie Baba roka sheke deba Roma, ambie Baba tosha hapa kila aliyekusahaulika hapa kwa wema aliyotenda hapa ndani ya maisha yangu, ambie Baba roka shaka daba lema, ambie Baba tosha, ambie Jehova tosha, ambie Mfalme tosha, ambie Adonai tosha, ambie Ligibo tosha, ambie Jehova Shama tosha, ambie Bwana wa majeshi, ambie Mungu wa wote wenye mwili, hali za aina yote, reka shaga daba lema, hapa anaosababisha kusahaulika hapa kwa wema wetu hapa ndani ya maisha yetu, ambie Baba roka shaga daba lema, reka shaga daba lema, anza kuambia Jehova hapa kuanzia sasa, anza kuanzia sasa, ambie Baba naita hapa mema ya wema wote hapa ambao nimeutenda mwaka huu, ambie Baba naita mema, ita mema, mwambie Jehova, ita mema atakaogeuza historia ya maisha. Reka shaga daba lema, Baba mema yatuandame maisha yetu, maroka paseke deba laba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, sema amen. Ombi la saba, Yeremia 17:18 anasema na waibike wanaoniudhi, sema amina, lakini siaibike mimi, sema amen. Wewe hautaibika, wanaokuudhi wanaenda kuaibika katika jina la Yesu. Tunakwambia Baba na usina kuomba kwa mwaka 2022 na kwa uweza wako aibisha wote wanaotuuzi, lakini usisababishe sisi sote tuliojiambatanisha kanisa lako hili mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungo katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, ambie Baba roka taba goma soka taba lema, ambie Baba natiisha hali yoyote ya kuaibishwa mwaka huu, ambie Baba naitiisha, anza kuitiisha roka shaga taba lema, hapa kuaibishwa kiuchumi, hapa kuaibishwa kwenye maisha, ambie Baba roka shaga daba lema, ambie Baba tuweza hali yoyote ya kuaibishwa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, reka shaga daba lema, ambie Baba tosha hapa juu ya watoto wangu, hapa juu ya maisha yangu, hapa juu ya familia yangu, hapa juu ya wote wanaosali hapa. Ambie Baba tosha hali yoyote ya kuaibishwa, akashaga tapa lema. Ambie Baba ndani ya mwaka huu, ambie Baba ndani ya mwaka huu, hamisha aibu yote hapa juu ya adui zangu, hapa wote wanaoniuzi, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa hamisha aibu juu yao, hamisha aibu juu yao. Akashaga tapa lema hapa na kwa kufanya hivyo, achilia miachilia kiungo hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu. 16:21 asema, basi tazama, nitawajulisha mara moja tu hii, mara moja hii nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni Yehova. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tunaenda kuambia Baba na usema kwamba kwa mwaka 2022 na kwa uweza wako tujulishe mkono wako na uweza wako kwa kuyatimiza yote tukuombayo mwaka huu, sisi sote tuliojiambatanisha kanisa lako hili mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungo katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba na kuomba, ambie Baba ndani ya mwaka 2022 aleka shaga daba leba roba roma, ambie Baba tujulishe hapa mkono wako Jehova, hapa tujulishe Jehova, hapa mkono wako na uwezo wako hapa kwa kuyatimiza yote ambayo tumepazia sauti hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa kama kanisa, ambie Baba roka daba leba roma, ambie Baba tujulishe hapa kwa kututimizia yote ambayo tuliomba hapa wiki ya kwanza, hapa wiki ya pili, hapa wiki ya tatu, hapa wiki ya nne, hapa wiki ya tano, hapa na wiki ya sita, hapa tujulishe Jehova, hapa kwa kututimizia hapa mkono wako, hapa uwezo wako, hapa juu ya maombi haya, ambie Baba roka shanga tabarema, hapa kwa kufanya hivyo Jehova, achilia miachilia kiungo hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama ulivyoomba. Ombi la tisa, Mithali 3 mstari wa 26 anasema, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, sema amen. Naye atakulinda mguu wako, sema amen. Usinaswe, hautanaswa na magonjwa, maskini, madeni aina yote katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunamwambia Baba na sina kuomba kwa mwaka 2022, linda hatua za kila zisinaswe na adui yeyote, linda kabisa juu ya kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili mwaka 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungo katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Jehova, ambie Baba kupitia damu ya Yesu, ambie Baba linda hatua zetu, hapa zisinaswe, hapa zisinaswe na mauti, hapa zisinaswe na magonjwa, hapa zisinaswe na mauti, hapa zisinaswe na umaskini, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, aleka shaga daba lema, ambie Baba linda hatua zetu, ambie Jehova linda hatua zetu, ambie Adonai linda hatua zetu, ambie Elohim linda hatua zetu, ambie Jehova ile linda hatua zetu, ambie Jehova Shama linda hatua zetu, hapa linda hatua za kanisa, hapa na za kila anayesali hapa, hapa sinaswe na uchawi, hapa sinaswe na uganga, hapa sinaswe na mauti, hapa sinaswe na maangamizo, hapa sinaswe na ajali, hapa sinaswe na magonjwa, hapa sinaswe na umaskini. Eleka shaga daba leba, hapa hatua za watu wanaosali hapa, hapa sinaswe na mizimu, hapa sinaswe na mapepo, hapa sinaswe na aina yote ya changamoto hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Eleka shaga daba lema, hapa tunazichovya hapa ndani ya damu ya Yesu, hapa hatua za kila mmoja hapa zisinaswe mwaka huu. Eleka shaga daba lema, eleka shaga daba lema, ambie Baba sinaswe hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie Baba hatua zangu hapa zitanaswa na wachawi, hazitanaswa na waganga, hazitanaswa na mauti, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Ombi la mwisho la 10, Zaburi ya 74 mstari wa 22. E Mungu, usimame ujitetee mwenyewe, ukumbuke unavyotukanwa na mpumbavu mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kunena huko ulipo, Mungu wako yuko wapi? Unajifanya umeokoka, wewe una Mungu wewe? Wewe ni nani? Mwambie jirani yako leo, Mungu wangu anajitetea mwenyewe. Leo Mungu wangu anajitetea mwenyewe. Kwa hiyo nakwambia Baba, na sina kuomba kwa mwaka 2022, tunasina kuomba katika hali zetu zote. Usimame ujitetee mwenyewe kwa kutuokoa. Simama kabisa ukujidhihirisha juu ya kila aliyejiambatanisha kanisa lako ile na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu. Simama kabisa mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungo. Simama kwa miguu yako, mwambie Jehova, andeka shaga dabarema, ambie Baba simama hapa, jitetee mwenyewe hapa juu ya maisha yetu.
Hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, reka shanga daba reba roba raba, hapa kiuchumi, hapa kimaisha, hapa kwenye kazi, hapa kwenye ndoa, hapa kwenye mwili wangu, hapa kwenye maisha yetu, hapa kwenye watoto wetu, hapa kwenye hatima zetu. Ambie Baba simama, hapa jitetee mwenyewe. Reka shanga daba reba roma, hapa juu ya adui zetu, hapa juu ya wachawi, hapa juu ya waganga, hapa juu ya mizimu, hapa juu ya falme, hapa juu ya nguvu zote. Ambie Baba simama, hapa jitetee mwenyewe, mamlaka ya jina la Yesu. Reka shanga daba rema, ambie Jehova simama, hapa jitetee mwenyewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ambie Baba simama, hapa jitetee mwenyewe, hapa kwa uwezo wa jina la Yesu. Anza kupaza sauti, mwambie Jehova. Reka shanga daba rema, reka pashanga daba roma, reka pashanga daba rema. Ambie Baba mwaka huu Jehova, hapa nataka nikuone, hapa usimame Jehova, hapa juu ya maisha yangu, hapa juu ya hatima yangu, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa simama Jehova, hapa na wote waliojiambatanisha hapa na kanisa hili, hapa simama na ujitetee, hapa ndani ya maisha yao, hapa kwa kuwatoa, hapa kwenye magonjwa, hapa kwenye umaskini, hapa kwenye madeni, hapa kwenye giza, hapa kwenye laana, hapa kwenye vifungo, hapa kwenye dhiki, hapa kwenye mateso, hapa kwenye tabu, hapa kwenye misukosuko, hapa simama Jehova, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa juu ya wote Jehova aliyojiambatanisha kanisa, hapa ndani ya mwaka huu Jehova 2022, wote wanaosali hapa na kila mmoja roka shanga daba lema, ambie Baba geuza kabisa hapa historia za maisha yao, ambie Jehova geuza hali za maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Reka shanga daba lema, ambie Baba kwa kusimama hapa na kujidhihirisha, ambie Baba kausha hapa, kausha maskini hapa, kausha magonjwa hapa, kausha laana hapa, kausha madeni hapa, kausha giza hapa, tosha kabisa hapa mafungo yote hapa ndani ya maisha yetu hapa, tunaziita baraka hapa, tunaita neema hapa, tunaita utajiri hapa, tunaita ustawi hapa, tunaita kuinuliwa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Reka shaga daba reba Roma, reka shaga daba rema, anza kuambia Jehova, ambie Baba achilia hapa matokeo Jehova, hapa maombi yote hapa tunayoomba hapa ndani ya siku 40 hapa siku na mchana, ambie Baba achilia hapa udhihirisho Jehova, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya kila mmoja hapa anayesali hapa, achilia udhihirisho, achilia matokeo, achilia udhihirisho, achilia matokeo, achilia udhihirisho, achilia matokeo. Reka shaga daba rema, ambie Baba achilia kabisa hapa kwa kugeuza hapa historia ya kila mmoja, hapa maisha ya kila mmoja, hali ya kila mmoja hapa anaosali hapa. Asante Jehova, asante kwa matokeo, asante kwa neema, asante kwa mgeuko hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Hapa tunakutukuza, hapa tunalinua jina lako, hapa tuna historia mpya hapa ya kustareheshwa, hapa ya kufurahishwa, hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Reka shaga daba rema, reka shaga daba robara, reka pashaga daba rema, aroka pashaga daba rema. Hakuna giza litakayotuzuia, hakuna falme itakayotuzuia, hakuna mamlaka itakayotuzuia, hakuna nguvu itakayotuzuia, hakuna roho itakayotuzuia, hakuna uchawi utakaotuzuia, hakuna uganga utakaotuzuia, hakuna mizimu itakayotuzuia, hakuna watu watakaotuzuia hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Araka paseke dabaraba, araka pasaka dabaroba roba rema, ita mgeuko ndani ya maisha. Araka pasaka dabarema, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa naona mgeuko, anza kuona mgeuko. Ambia Baba naona mgeuko hapa ndani ya watoto wetu, hapa ndani ya ndoa zetu, hapa ndani ya kazi zetu, hapa ndani ya hatima zetu, hapa ndani ya maisha yetu, hapa ndani ya biashara zetu, hapa ndani ya hatima zetu, hapa ndani ya watoto wetu, hapa ndani ya maisha yetu, hapa naona mgeuko. Araka shaga dabarema, hapa ndani ya kanisa, hapa kila mmoja mgeuko. Hapa asante Jehova, hapa asante kwa udhihirisho, hapa asante kwa matokeo, hapa tumekuona jemedali, hapa tumekuona Jehova, hapa wewe ni Bwana wa majeshi, hapa tunakutukuza, hapa na kuliinua jina lako. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, sema amen. Nyosha.